Sakata la Ibraah kuondoka Konde Gang, wengi walikuwa wanahisi kama ni masiala, lakini Ibraah ameonyesha msisitizo baada ya kumpeleka Harmonize BASATA. Moja kati ya kitu ambacho unatakiwa kufahamu, Ibraah amezidi kushika kasi kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu leo tena ameweza kuposti huduma za malipo kwa wale ambao wanatamani kumsaidia kutokana na kile ambacho kinaendelea kwa sasa, kwa kile ambacho ametuambia kwamba anatakiwa kulipa bilioni 1 ili aweze kuondoka pale Konde Gang. So ameweza kuposti kama ambavyo nimekuonyesha hiyo picha hapo, akionyesha kwamba unaweza ukachangia chochote kiwe kikubwa kiwe kidogo kuhusiana na sakata lake la kuondoka Konde Gang. Sasa Ibraah ameweza kumpeleka Harmonize BASATA, na kikubwa zaidi tunafahamu kwamba hata Harmonize pia aliwahi kufanya hivyo kipindi ambacho alikuwa anatakiwa kulipa milioni 600. Na maswali ya watu wengi yamekuwa ni kwamba kama Harmonize alikuwa kwenye ubora ule ambao alikuwa nao kipindi ambacho yuko kwenye lebo ya WCB, walitaka tu milioni 600. Sasa Ibraah ambaye hayuko kwenye ubora mkubwa sana, hazungumziwi sana, na sio kwamba ni msanii ambaye ametoboa vile ambavyo watu wengi wanamuona pia, na anatakiwa kulipa bilioni 1. Ukiangalia hapo unaweza ukaangalia kabisa kwamba ukaona hapa kuna maji na mafuta, na ni moja kati ya kitu ambacho wengi hawajajua kama ni serious zaidi, kwa sababu wanahisi labda ni kiki, lakini kiukweli Ibraah yuko serious na ameweza kufika BASATA, na kile ambacho wengi wanatamani kukifahamu kuhusiana na mwisho wake, hatima yake, yeye pia ameweza kufikisha kwa walezi ambao wamekuwa wakiwalea wanamuziki. Na moja kati ya kitu ambacho nimekutana nacho pia ni baadhi ya watu ambao wameweza kujitokeza kumchangia Ibraah. Wengi wanamchangia Ibraah, akiwepo hata H Baba ameweza kutoa, nafikiri ni milioni 5 ile ameweza kutoa kwa ajili ya kuchangia harakati, na akasema kwa Harmonize alitoa milioni 10 kwa ajili ya kuweza kumsaidia aweze kuondoka pale kwenye lile deni la milioni 600. So wengi hawaamini kwa sababu ya situation ambayo alishawahi kuipitia Harmonize ya kutakiwa kulipa milioni 600 baada ya kusemekana anatakiwa kutoka pale kwenye lebo ya WCB. Sasa wengi hawaamini kama Harmonize anaweza akamfanyia hivi Ibraah. Mimi pia binafsi nilikuwa siamini, lakini baada ya kumuona Ibraah leo BASATA nikaamini kabisa kwamba Ibraah yuko serious na anataka kutoka kwenye lebo ya Konde Gang. Lakini kilichotokea sasa BASATA bana, Ibraah alifika na alikaa muda mrefu sana kwenye gari yake, lakini baadaye tuliona tu ameondoka na hatukujua ni sababu gani ambayo imeweza kumfanya aondoke. So labda aliweza kuongea na Harmonize asiweze kulifikisha swala hilo kwa walezi wao ambao ni BASATA, au kuna kitu gani ambacho hasa kimetokea, kwa sababu tunafahamu Ibraah ameweza kutolewa na Harmonize, na Harmonize ndio kaweza kumtambulisha Ibraah na watu wakamfahamu Ibraah kupitia Harmonize ambaye ameweza kumsaini kwenye lebo hiyo ya Konde Gang. So mambo mengi sana yameweza kuzungumza kuhusiana na sakata hili, na wengi wanatamani zaidi kusikia maneno kutoka kwa Harmonize kwa sababu yeye ndio muhusika mkubwa na yeye ndiye ambaye anaweza akawaaminisha watu kwa kile ambacho Ibraah amekizungumza. Lakini Ibraah naye ameonyesha kabisa kwamba anaendelea kuomba msaada na mashabiki zake wamsaidie yeye kuweza kupata hizo fedha. Na nikwambie tu, Mungu hajawahi kumtupa mja wake. Huenda atafanikiwa kwa hiki ambacho kimekuwa kiendelea kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na yeye kuweza kuchangisha watu, kwa sababu kama ingekuwa ni feki au anatengeneza stanti ya watu kuweza kumfuatilia, asingeweka huduma za malipo, kwa sababu kama unaweka huduma za malipo kwa kitu ambacho hakipo, maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba unawatapeli watu. Tunakumbuka sakata ambalo liliwahi kutokea la mrembo Nifa, ambaye yeye alianza kuchangisha fedha kwa ajili ya kwenda kuwasaidia watu kwenye janga la Kariakoo. Kilichomkuta ni kukamatwa na kuwekwa ndani kwa sababu ilionekana ni kama utapeli. So kwa Ibraah, kama angekuwa hana shida na iko kitu na amefanya kama stanti, means kwamba asingeweka namba ya huduma ili kuweza kumsaidia. Na kama ameweka hivi namba, maana yake ni serious, na kama sio serious, maana yake amefanya utapeli au kawafanyia utapeli watu ambao Wanamchangia chochote kitu ambacho wako nacho, kwa sababu Watanzania wana njaa na wenyewe wana shida zao. Kwa hiyo kama unaweka namba ili uchangiwe, kuna watu ambao wanakupenda wanaamua kukuchangia, alafu wakifahamu au wakija kujua kwamba ulikuwa unafanya stunt, itakuwa imempoteza sana Ibraah na itakuwa imemvunjia heshima ambayo watu wengi wamempa, lakini pia itaweza kuharibu imeji yake, kwa sababu akionekana anatafuta kiki kwa namna hiyo, imeji yake itaharibika kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu watu wengi wataacha kumwamini tena, na hata kama atakuwa anafanyiwa matendo ambayo sio mazuri na akasema mbele za watu, pia watu hawawezi kumwamini kwa sababu tayari alishaharibu. Ni kama mfano mzuri uliowahi kutokea kwa Meja Kunta ambaye yeye aliwahi kusema amekufa. Kwa hiyo watu mpaka leo hii yani kuna vitu hawaviamini kutoka kwa Meja Kunta. So sakata zima hili linalohusu Konde Gang limekuwa kubwa sana na watu wengi wanalifuatilia kwa ukaribu zaidi, na mimi nimekusogezea hiki ambacho kimeweza kutokea baada ya Ibraah kuweza kufika BASATA, na alikuwa anatamani sana kuweza kuzungumza na waandishi wa habari, lakini haikuwezekana kwa sababu aliondoka baadaye, baada ya muda mchache kuweza kukaa kwenye gari, baadaye aliamua kuondoka, na hatujajua haswa nini ambacho kilimsibu yeye aweze kuondoka bila kuzungumza na waandishi wa habari wala kuzungumza na walezi wao ambao ni BASATA. Kama ni ukweli Harmonize anahitaji hizi bilioni 1 ili aweze kumwachia huru Ibraah, basi huo utakuwa ni unyonyaji mkubwa sana ambao Harmonize anaufanya kwa kijana mdogo Ibraah ambaye amekuwa akijipambania na kuonyesha kabisa kwamba anafanya muziki na anaupenda muziki, na tumeona kazi zake za hivi karibuni ambazo ameweza kuzifanya zimekuwa kazi bora sana. Lakini pia nimependa kuona bado ana access kwenye ukurasa wake wa Instagram, kwa sababu bado anaposti na anashare na mashabiki zake kile ambacho anatamani kushare. Kwa hiyo hii pia inatupa unafuu kwamba kuna baadhi ya vitu ambavyo anavimiliki Ibraah. So utaniambia pia hapo na wewe kwenye sehemu ya comment kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea kati ya Harmonize, Ibraah na lebo nzima ya Konde Gang. Na kama Ibraah kweli anataka kuondoka na anatakiwa kulipa hizo bilioni 1, basi image ya Konde Gang inazidi kuharibika, kwa sababu Konde Gang itakuwa haina msanii tena. Atabakia Harmonize, yeye kama msanii, labda akimuongeza na Kajala kama wamerudiana kweli, basi atakuwa Harmonize na Kajala na mtoto wake Zuu pale, basi itakuwa ndio Konde Gang yenyewe hiyo. So image ya Konde Gang itaharibika na itakuwa tena hakuna nafasi ya msanii kwenda pale, kwa sababu watu wanahisi ni unyonyaji kuwa chini ya lebo. Niambie hapo kwenye sehemu ya comment kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea. Story nzima ya Ibraah unaionaje na unaona nini ambacho kinaweza kikafanyika kwa Ibraah ili aweze kupata haki yake kama ni kweli anataka kuondoka kwenye lebo ya Konde Gang? Niambie kwenye sehemu ya comment, lakini pia usisahau kusubscribe na kutufollow kwenye mitandao yote ya kijamii, Facebook, Instagram na Twitter as Bongo Touch.